Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani shekhe wangu? Naam, kuna swali ambalo waliniuliza mama nyumbani, nikamwambia ngoja nilifanyie kazi kwanza kwa wale ambao kwamba wametangulia kiilmu, then nitakujibu. Kuna muamala wa kimtandao ambao unahusisha uuzaji wa madini, lakini wewe kama wewe unakuwa hushiriki moja kwa moja, isipokuwa utaweka kiasi chako cha pesa. Inakuwa kama musharaka fulani hivi kwamba unaweka pesa yako kule katika ile kampuni kwa njia ya mtandao, na kwa siku utakuwa wanakupatia wewe kiwango cha pesa ambao ni about $0.5 USA dollars, ambao takriban shilingi 1,000 na kitu ya Kitanzania utakuwa wanakupatia kila siku, na utakuwa unapata hicho kiwango kutokana na amount ya pesa ambayo kwamba umeiwekeza. Ukiwekeza pesa kubwa, basi pia utapata faida kubwa, gawanyo kubwa. Sasa aliniambia nifuatilie kwa sababu anafahamu hii hisa haina shida katika dini. Nikamwambia ngoja niulize ili kupata uhakika zaidi kwamba jambo hili kwenye dini linatafsiriwa vipi, kwamba linajuzu kushirikiana nao au la yajuzu. Barakallahu fik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam akhi alkarim, barakallahu fik, jazakumullahu khairan. Kuhusu suali la ndugu yetu, jawabu lake masala ya watu kununua hisa tunaita hiyo shiraul ashum kupitia njia za internet au kupitia njia nyinginezo kama njia za kisimu mathalan, au hata kwenda mwenyewe ukafanya mushafaha na watu wenye mali kama ni kiwanda au sharika fulani, ili upate hisa na wewe pale, iwe ni mambo ya madini au ni mambo ya zana za kilimo au zana za kidaktari za kitabibu au katika zana za ujenzi na mingineyo. Asili katika Uislamu ni inajuzu mtu kufanya istithmari pale, akaweka pesa yake akanunua zile hisa au ashum. Lakini kuna aina tatu ambazo wanawachuoni wanazielezea katika mlango huu, katika mlango wa sharika. Kuna ambazo asili yake ni mubah, kama mtu kushiriki katika kuweka, akaingia katika sharika kwa kununua labda hisa kwenye shirika la usafiri au nguo ambazo hazina uharamu ndani yake, au akanunua vitu vya au furniture kama nilivyoeleza, au vitu vya kidaktari vya kitabibu mathalan, vifaa vya hospitali. Muda wa kuwa watu wa sharika hilo hawataamali kwa haramu, yani hawafanyi riba wao wenyewe au wala hawakopi kwa mikopo ya riba. Kwa hiyo wanajilazimisha na zile hukumu za kisheria. Mfano wa shirika kama hili, na mtu kuingiza mali yake pale itajuzu, lakini kuna masharti ambayo nitakutajia. Sharika ya pili ni ile sharika ambayo asili yake ni ya haramu. Wajua kabisa kwamba hawa wanaofanya biashara hii, wanaouza hisa hizi, mimi nikinunua hapa kuna biashara ya haramu, kama mambo ya utalii mathalan, ambayo ndani yake kuna uchafu, au mahoteli ambayo inalingania kwenye uchafu, au viwanda vya pombe, au benki za riba, au mashirika kama ya mambo ya bima, au mathalan kampuni ambayo inachapisha magazeti machafu. Haitajuzu mtu kuweka hisa yake hapo ili apate faida. Na aina ya tatu ni aina ya mashirika au baadhi ya makampuni ambayo yamechanganya, kuna ambazo miamala ya kihalali na miamala ya kiharamu, kama wale ambao sasa wao wenyewe hawafanyi riba, lakini wanachukua mkopo wa riba benki au sehemu nyingine katika mashirika ya kifedha, lakini wao muamala wao wanaofanya ni halali, labda uza vitu vya halali, lakini wanataamali kwa riba. Baadhi ya wanawachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili pia, lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba haitajuzu, kwa sababu tayari haya wanataalaq na jambo la haramu. Lakini pia katika jambo la kuzingatia katika ile sehemu ya kwanza, natakiwa mtu ajue Ile rasilimali ambayo imewekwa katika biashara hiyo na hiyo sharika, kiasi chake ni kiasi gani, na hisa yake yeye ni kiasi gani yeye anayonunua katika ile sharika, ajue kwamba ni nusu au ni robo au ni chini ya hapo au zaidi ya hapo. Vitu kama hivi ni lazima viwe viko wazi katika biashara hiyo, na pia iwe inajuzu kwamba yeye kutaka kuchukua ile nasibu yake wakati wowote ule anapotaka. Kwa hiyo ni jambo linajuzu ikiwa huo muamala au biashara inayofanyika na hiyo sharika inafanya kazi ya halali na hakuna haramu ndani yake. Ama ikiwa kuna mchanganyiko, kuna ikhtilafu, kauli iliyorajihi ni haramu, na kama hakuna mchanganyiko ni haramu tupu, basi ni haramu moja kwa moja, haitafaa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jazakumullah.